Na karibu kwa takribani dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Naam, Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi anasema Kenya itaendelea kuimarisha uhusiano wake na Ujerumani kwenye sekta za biashara na uwekezaji. Mudavadi anasema sekta nyingine za ushirikiano kati ya mataifa haya mawili ni sekta ya ajira, elimu, vilevile sekta afya. Mudavadi anasema ushirikiano huo utazidisha uhusiano wa karibu uliopo baina ya Kenya na Ujerumani, hivyo kuboresha uhusiano wa kidiplomasia. Akizungumza katika kongamano la tano la kibiashara baina ya Ujerumani na Afrika hapa Nairobi, Mudavadi anasema ushirikiano huo umesaidia pakubwa kubuni nafasi za ajira, huku maelfu ya raia wa Afrika wakipata kazi kwenye viwanda vya Ujerumani kama vile vya kutengeneza magari na kwenye sekta ya miundombinu.
The relationship between Germany and Kenya has grown significantly in recent years, with German companies actively investing in sectors such as renewable energy, automotive manufacturing, and infrastructure. We have seen firsthand the positive impact of such collaborations. This partnership has not only created jobs, but also contributed to the transfer of technology and knowledge, which are vital to Kenya's long-term economic development. Kenya is committed to its role as a gateway to East Africa and the broader African market. We are steadily advancing our Vision 2030, which seeks to transform Kenya into a newly industrializing middle-income economy.
9 of the 20 countries that have the fastest growing economies are coming from Africa. The German-Kenyan trade relation increased steadily over the last years. 930 German companies are in Africa and invested in Africa and employ over 230,000 people in Africa. These are good figures.